Uchunguzi wetu unatupeleka wapi? Moja, kuna kitu kinachoitwa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam Task Force ya ulinzi na usalama. Task Force hii ilipoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa ikishirikisha wadau kutoka jeshi la polisi, usalama wa taifa na hata jeshi la wananchi. Katika hatua za baadaye, jeshi la wananchi liliondoka katika operation hii. Na task force hii ilivyoundwa kwa mara ya kwanza, iliundwa kama kikosi maalumu cha kupambana na wizi kikiitwa anti-robbery. Nisikilize kwa makini. Hawa walianza kama kikosi cha anti-robbery ambacho kinasimamiwa au kiko chini wa ZCO, Zonal Crime Officer wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ambaye sasa hivi anayeongoza ofisi hiyo anaitwa ACP Faustin Mafwere, Assistant Commissioner of Police Faustin Mafwere. Huyu ndio mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai katika kanda maalum ya Dar es Salaam, na ndio huyu ambaye anasimamia moja kwa moja kikosi cha anti-robbery. Kabla Mafwere wako waliomtangulia, na mzungumza Mafwere kama mwenye ofisi leo. Operation Center ya kikosi hiki iko Chang'ombe, kituo cha polisi Chang'ombe kwa nyuma. Na mtambue kikosi hiki hakiingiliwi na mfumo wa kawaida wa utawala wa polisi. Kwa hiyo hakiopereti ndani ya vituo vya polisi, wala hakiopereti kwa kutumia taratibu za PGO, Police General Order, ambayo inatumika na kuelekeza namna ya kukamata, namna ya kushtaki na vitu kama hivyo. Hawa hawana utaratibu huo, wana utaratibu wa kioperation. Na nyuma ya kituo cha polisi cha Chang'ombe, bezi ya watu hawa ya operation ipo na imetengenezewa uzio wa mabanzi ya mbao. Pale ndani wanateswa watu, wanaumizwa watu, wanafinywa watu. Pale ndiko mateso makubwa ya raia wa Tanzania yanapopitia. Rais afikirie tena. Mwaka jana ilipitishwa sheria ya usalama wa taifa. Sheria ya usalama wa taifa iliyopitishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa Julai mwaka 2023. The Tanzania Intelligence and Security Service Amendment Act of 2023. Sheria hii, ndugu waandishi wa habari, katika kifungu cha 4.3 kinatoa haki ya maofisa wa usalama wa taifa. Narudia, sheria hii kwenye kifungu cha 4.3 miongoni mwa mambo mengine kinatoa ruhusa kwa maofisa wa usalama wa taifa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu kukamata watu wanaowadhania wao wanahatarisha usalama wa nchi. Sasa usalama wa taifa katika nchi yetu hawana mfumo ulio rasmi wa kukamata, kuhifadhi, kushtaki kama ilivyokuwa polisi kupitia PGO.
Ndio sababu watu wakipotelewa watu wao wanakimbilia polisi, ambako tunajua ndiko kwenye utaratibu wa kisheria. Kumbe leo kuna mamlaka nyingine ya kiusalama inakamata watu, hatujui wanawapeleka mahabusu wapi, hatujui wanawachaji na nini. Zamani usalama wa taifa wanamhitaji Mrema, watashughulika na polisi, polisi itamwaresti Mrema, Mrema ataingia ndani ya mahabusu kwa utaratibu wa kipolisi, wale watamchukua kule, watamhoji wanachokitaka. Sheria hii mwaka jana imepitishwa na Bunge. Usalama wa taifa anaweza akajitokea popote, akakudaka popote, akapotea na wewe hujui amepelekwa mahabusu gani, kwa utaratibu gani, na huna mahali pa kuuliza. Hii ndio sehemu ya majibu ya sheria ile.
Keeping focus on that.
Tunataka rais wa repeal, wafute kifungu hiki ambacho kinatoa nafasi kwa maofisa wa usalama wa taifa kwenye nchi hii kuwakamata raia bila kutoa maelezo mahali popote, bila kuwapeleka vituo vya polisi, bila sisi raia kujua tunapelekwa wapi ama ndugu zetu wahanga wamepelekwa wapi. Nimemtaka rais kwa sababu leo mamlaka zote za vyombo vya ulinzi na usalama kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo imerejeshwa kwenye mamlaka ya rais.
Now we are halfway there.
Kwa maneno haya ambayo nanukuu kwenye sheria: the service shall operate as one of the defense and security organs under the general superintendence of the president. Sheria ndio imesema. Kwa hiyo siwezi nikamtafuta waziri mkuu nikamuuliza hili, namuuliza rais wa nchi mwenyewe, amiri jeshi mkuu, kwa sababu sheria imesema vyombo vyote vya ulinzi ikiwemo usalama wa taifa vitaongozwa moja kwa moja chini ya ofisi yake. 4.3
For a ray of sunshine.
ya Tanzania Intelligence and Security Services Amendment Act of 2023.